Baba, katika jina la Yesu nakupa sifa na utukufu kwa sababu wewe ni Mungu. Naomba utawale katika kipindi hiki, uonekane Simba wa Yuda na ukaharibu kila mipango yote ya Shetani katika jina la Yesu. Baada ushindwe, naomba neno lako litawale kwa watoto, litawale kwa Yesu, neno lako litawale kwa mama, neno lako litawale kwa wazee, neno lako litawale, na kila mmoja anayesikia sauti hii, neno lako Baba limtawale. Na mimi unitumie Mungu, maana mimi ni chombo chako. Katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kipindi hiki tunaishi cha sasa kimejaa mambo mengi. Pasipo kulielewa neno la Mungu, kupotea ni rahisi. Bwana asifiwe. Tutaenda kusoma kutoka kitabu cha Mambo ya Walawi 7:1 kuendelea. Na tunapoendelea kusoma hili neno na kuelewa vile Mungu anataka tukae, hii inasema kuhusu sheria zaidi mbalimbali kuhusu kumtolea Mungu na kumtegemea Mungu na upatanisho. Bwana asifiwe. Tasoma kwa sababu ya masaa kwa haraka. Inasema 7:1, na sheria hiyo, sadaka ya hatia ni hii, ni takatifu sana. Pili, wakaichinja sadaka ya hatia pale pale waichinjapo sadaka ya kuiteketezwa, na damu yake itanyunyizwa katika madhabahu pande zote. Tatu, katika sadaka hiyo atasongeza mafuta yake yote, yaani mkia wake wenye mafuta na mafuta yafunikayo matumbo. Nne, na figo zake mbili na mafuta yaliyo kamana nazo yaliyo karibu na kiuno chake, na kitabu kilicho katika hini pamoja na figo zake mbili, hiyo yote atakayoondoa. Tano, na kuhani atakayeteketeza juu ya madhabahu kwa dhabihu kwa Bwana kwa njia ya moto, ni sadaka ya hatia. Sita, kila mtu mme miongoni mwa makuhani atakula katika sadaka hiyo, italiwa katika mahali patakatifu, ni takatifu sana. Saba, kama hiyo sadaka ya dhambi ilivyo na sadaka ya hatia, ni hivyo sheria yake ni moja. Huyo kuhani afanyaye patanisho kwayo ndiyo atakayekuwa nayo. Nane, tena kuhani atakayesongeza sadaka ya uteketezwa ya mtu awaye yote, huyo kuhani ataitwa awe nayo ngozi ya huyo mnyama wa sadaka ya kuteketezwa aliyemsongeza. Tisa, na kila sadaka ya unga iliyokuwa mekoni na yote yaliyoandaliwa chunguni au kangoni, yote yatakuwa ya huyo kuhani aliyesongeza. 10, na kila sadaka ya unga kama imeandaliwa na mafuta au kama ni mkavu, watatua wana wote wa Haruni kuutumia, kila mtu sawa sawa. 11, na sheria ya matoleo ya sadaka ya amani atakayosongeza mtu kwa Bwana ni hii, kwamba aitoe kwa ajili ya shukrani. Ndipo atakaposongeza pamoja na hiyo sadaka ya shukrani mikate isiyotiwa chachu iliyoandaliwa na mafuta, na mkate ya haki isiyochachwa iliyopakwa mafuta, na mikate ya unga mwembamba uliolawama mafuta. Ataleta matoleo yake pamoja na mikate iliyotiwa chachu na pamoja na sadaka zake za amani kwa ajili ya shukrani. 14, na katika hayo atasongeza kimoja katika kile toleo kiwe sadaka ya kuinuliwa kwa Bwana. Itakuwa ni ya kuhani atakayenyunyiza hiyo damu ya sadaka za amani. 15, na hiyo nyama ya sadaka zake za amani zilizochinjwa kwa ajili ya shukrani italiwa siku hiyo hiyo ya matoleo yake, asisase yoyote hata asubuhi. Bwana Mungu alibariki neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Biblia imesema kuhusu sheria ya matoleo mbalimbali. Swali, kwa nini Mungu ameiweka iwe sheria ya sadaka na matoleo mbalimbali? Tusongeze kwa Mungu, tusongeze sadaka hatia kwa ajili ya dhambi, tusongeze sadaka ya dhabihu, tusongeze, maandiko imesema sadaka ya kuinuliwa na sadaka ya amani. Mungu anangojea hata sadaka ya hatia mbele yake, na kuhani amewekwa ili afanye upatanisho. Kwa sababu gani? Kwa nini upatanisho unatakikana katika madhabahu vile Biblia imesema? Ukisoma maandiko inaeleza vyema, Setani huyu naye ambaye ni mpinga Kristo ako na kanisa, ako na wahubiri, ako na waimbaji, anajua kutoa sadaka pia yeye. Kwa hivyo na wewe Mkristo uliyeokoka, ndio maana Mungu anataka umsongee na sadaka, ili ile iliyotolewa kule kwa Setani kwa ajili yako, ili uangamie. Mungu asimamishe uangamizo usiangamie. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo inastahili iletwe penye madhabahu, kwa sababu pia Setani ako na madhabahu yake. Bwana apewe sifa. Nimesikia katika shukrani hapa wengine wameshukuru, wamesema vile Mungu amewatoa mbali na vile Mungu amewashika mkono. Wengine wamekuwa na kitu ila hawakuwa nayo. Ni kwa ajili ya neema ya Mungu na kufuata vile walifundishwa, ndio hiyo miradi ikakamilika. Kule haingewezekana, maana Setani ako na macho, alikuwa anawaona. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Zamani za Musa walikuwa wanatumia mbuzi na kondoo na ng'ombe kuchinja na kunyunyiza damu katika madhabahu. Bwana apewe sifa. Lakini kwa sababu sheria hiyo ukiangalia sana ndio inatumika na waganga, basi sasa ikageuzwa kwamba unatoa matoleo yale ambao si damu katika hekalu la Bwana. Bwana asifiwe. Ili Mungu aipokee, ili wale wapinga Kristo wanapokuinukia waone kuna kitu inakulinda ili wasikufikie, maana ni wengi na wanatafuta roho yako. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Kama hakuna amani, iwe ni kwa nchi kuna vita, iwe ni kwa ndoa yako kuna vita, iwe ni kwa kazi yako kuna vita, Biblia inasema wewe uliyemcha Mungu, wewe uliyemwamini Mungu, usongee katika madhabahu na utoe sadaka gani? Sadaka gani? Ya amani. Piga Yesu makofi. Ili ile vita isimame, inastahili usongee katika madhabahu, utoe sadaka ya amani na umwambie Mungu, nimekuja kutoa sadaka ya amani kwa ajili ya mume wangu, kwa ajili ya mke wangu, kwa ajili ya watoto wangu, ili vita ya shetani isimame na tuishi kwa amani. Ili kuhani afanye upatanisho, aombe Mungu ili wewe ukubalike mbele ya Bwana, vita isimame, Yesu atawale. Bwana apewe sifa. Pasipo kufanya hivyo, kushindwa ni rahisi na kufikiwa ni rahisi. Wengi wako na maswali mengi. Kwa nini mimi naomba Mungu na nena hata kwa lugha, nimekaa kanisani, sijawahi chelewa, mwaka umeisha, fulani amekuja juzi, yeye ni mgeni, tunaona amebarikiwa. Alikuja na akasikiza na akaelewa ni nini siri, ni nini siri ya kubarikiwa. Bwana asifiwe. Hata utoke hapa uende Nigeria unataka maombi, hata uende Burundi, hata uende kona zote nne za ulimwengu, bila kugundua ni siri gani iliyo katika Bwana anaweza fanya na wewe ufanye ili akubariki. Ni gani? Utazunguka bure na utachoka. Bwana asifiwe. Aliye na sikio, aliye na macho, asiambiwe tazama. Bwana apewe sifa. Kwa maana usipofuatilia na ujue mimi niliitwa na Kristo, nilitoka katika ukoo wake, ninastahili nifanye nini ili nikubalike mbele ya Mungu? Niende na sadaka gani ili Mungu anisikie? Utasongeza sadaka ya hatia kwa ajili ya dhambi, vile maandiko yamesema, ufanyiwe upatanisho, ili kila kisasi ulichotoka ndani yake kinaanza kukupinga kikuanguse na urudi kufanana nao, kwa sababu ulikataa kujua siri ya Yesu na mwenendo wake ni gani. Bwana asifiwe. Tuko pamoja? Hiyo inaeleweka vizuri kwamba kama babu ama baba hakujenga nyumba hata jikoni, hiyo ni madhabahu. Na wewe huwezi ukajenga, hata wewe minister huwezi takaa tu hapa kwa kukodi, siku moja tu utarudi hivyo hivyo. Kwa sababu gani? Msingi ni mbaya. Bwana asifiwe. Lakini kama umegundua siri, utakuja na umwambie Mungu, nimekuja nitoe dhabihu. Maana hata hapa Musa aliwaambia msongee katika hema ya Bwana, katika madhabahu mtoe dhabihu zenu ili Bwana awe pamoja nanyi. Bwana apewe sifa. Mtu mwenye amejua vile anaenda mbele za Mungu, Mungu atakuwa pamoja naye. Bwana apewe sifa. Kuna dada fulani alikuja nimuombee ili biashara yake isimame. Nikamuuliza ameokoka, na akaniambia ameokoka tena sana. Uliza mwenzako umeokoka tena sana. Bwana asifiwe. Akaniambia ameokoka tena sana. Na ndio mimi nawaombea sana, na nyinyi Mungu awafungue muwe manabii, muwe na ile macho yenu ya kuona mbali, mtashangaa. Bwana asifiwe. Wakati aliniambia ameokoka tena sana, haya nikamuuliza, ungetaka Mungu akufanyie nini? Kaniambia biashara yake ni mbaya, anahitaji nimuombee. Msikie sasa hapo iko story. Bwana apewe sifa. Kule kwa ile biashara akiingia kabla hajafungua, anaingia ndani, anafunga mlango, anatoa nguo zote, anakimbia ndani lao, sijui hii ni maombi gani, nakimbia nakimbia, anavaa nguo, anakuja anafungua, anangoja wateja mpaka anachoka. Bwana asifiwe. Sasa nikamuuliza, si mimi naona wewe unajua kuomba, sababu huko ndani ukiingia unaombanga na unaomba bila nguo. Akaniambia, mtumishi wa Mungu, hiyo ni kweli, lakini hiyo maombi Mungu amekataa kujibu. Nikamuuliza, ni Mungu gani atajibu maombi ya aina hiyo? Kwa sababu wewe umekuwa pepo, umekuwa setani, hata wale wako karibu na wewe hiyo area, biashara yao yote imekwama kwa sababu yako. Kasema naye yote hiyo ni ukweli, yeye ni mpinga Kristo. Hata hapo hajakuja maombi, amekuja anipime akili. Aliniambia hivi. Bwana asifiwe. Aone kama hiyo siri inajulikana. Hiyo ni matendo ambayo iko mbali sana na uokovu na Mungu. Kwa hivyo usifikirie mahali popote pale umeweka kazi ni watu wote watakupigia makofi wakuambie uendelee. Lazima ukuje usimamishe dhabihu na umwambie Mungu, yoyote ataingilia hii biashara upigane na yeye. Bwana asifiwe. Ili uweze kufaulu, neema ya Mungu ikutoshe. Bwana apewe sifa. Hata hapa hapa Jomo Kenyatta Airport kuna mtu fulani aliniambia niende nimuombee anapoenda ng'ambo aende salama. Niliona sinema. Bwana asifiwe. Tukakaa hapo, Mpaka masaa ya ndege ikafika, akaenda kucheki in ndiye aende. Kumbe hapo iko mchawi alitumwa saa 12 asubuhi, anasumbua kiwanja yote, walikuwa wanapandia watu. Mungu akamconfuse, ajui ni wapi departure. Bwana asifiwe. Anazunguka huko na huko. Tukiwa hapo, yule tumemuaga, nimemwombea maombi, ameingia ameenda, na watu wameanza kurudi kuenda makwao. Ndiye alikuja kutukuta tumekaa kidogo mahali tunaongea, watu wachache, safari maana imesai. Na akauliza hizo, hii masaa yote mmekuwa hapa na hapa ndio nimekuwa nikipita karudi, sikuwaona na nyinyi hamkuniona. Bwana asifiwe. Giza na nuru haviwezi vikaambatana kamwe. Yule aliyeenda ili amuage sio kumwambia kweli kwa safari, ni kumwambia hata hiyo ndege iharibikie njiani, asifike kule anaenda. Ndio maana Mungu alijua mtu nia yake ni mbaya, nitamfanya azunguke mpaka achoke, mpaka asijue ndege ilitoka saa ngapi. Bwana asifiwe. Wale wacha Mungu, siri ya Mungu wako nayo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Disemba hii, kabla haijaisha hii Disemba, wengi huu ndio wakati wanaenda kutoa watu wao kafara. Usipochunga ujue vile utaenda mbele ya Mungu utafara. Mwenzako chunga maisha, mwambie chunga maisha, muogope Mungu na utafute uso wake na utaishi. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Siri hapa ni moja. Wale waliochagua kumwamini Mungu hao ni kama mlima wa Sayuni, utazungukwa usiku na mchana ili uangamie. Shetani atakupangia maovu, lakini kama utasimama imara na uvumilie kama Naomi, uwe mwaminifu kama Ruthu, uwe mwaminifu kama Ibrahimu, na useme hata kama kumetokea nini, nitasimamisha dhabihu ya kunilinda, ili mabaya yanapokuja nisitingizwe na mchawi, nisitingizwe na mganga, nisitingizwe na devil worshiper yoyote, nisitingizwe na watu wa wivu, ili nijiwekee ukuta, Mungu anilinde. Bwana apewe sifa. Lakini kelele unapiga, nasema ukienda nyumbani ukirudi mtaonana, mtaonana na nani? Na watu wamejiami, utaonana na nani? Utaenda nyumbani utarudi, watakumaliza kama hujajua siri ya kukaa ndani ya Yesu. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Hata yule mtenda dhambi hapa maandiko imesema atoe sadaka ya hatia kwa ajili ya dhambi, ili aombewe toba na upatanisho mbele ya Bwana. Ama unafikiria yule mtoto wako mwerevu, kila mtu anasema ni mwerevu, aka nikaelewe, hata mimi Mungu anipe. Wewe watakutembelea na utaona kivumbi. Badala alikuwa namba 1, sasa atakuwa namba last kama utakuwa careful. Bwana asifiwe. Lakini yule ambaye amekuja mbele ya Bwana akatoa dhabihu akaombewa, hapa tukafanya upatanisho mbele ya Mungu, hata atafute usiku na mchana, Ona, wataongana wachawi hivi wao kwa wao, mpaka wanaulizana ni wewe. Bwana sivyo waseme nini? Kwa maana watakutafuta mpaka watachoka katika jina la Yesu. Na Mungu mwenye nguvu atakuneemesha yale magonjwa waliokusukumia. Na ndio maana wanapiga simu asubuhi, wanapiga mchana, wanapiga jioni. Kimuuliza una habari gani leo? Nawasalimia tu. Mko salama? Na mko salama kabisa. Umwambie ushindwe. Kama nimekuambia uko salama na niulize ulize niko salama, kwani ulisikia ninakufa ama mimi ni mgonjwa? Sasa umemwambia niko salama. Lakini ni kweli mko salama? Ya nini hii maswali yote? Anataka asikie ile kijiti alikusukumia kama imekusika.
Mwambie mimi nimefunikwa na damu ya Yesu na niko salama. Bwana asifiwe. Mwingine atakuruhusia kisirani ili kuandaa mgombane mkosane. Alafu anakuuliza asubuhi, mko salama? Unajua niliota usiku. Yaani niliota malaika wa Mungu akanionyesha kwa nyumba yako. Malaika wa Mungu. Malaika wa Mungu. Ulimuona lini? Bwana asifiwe. Alafu anakuambia niliona mnapigana sana na mzee. Kwa hiyo ndoto, omba dada. Hakuna ndoto iko hapo. Ni kisirani amewasukumia. Ndio wewe uanze kumwambia. Na ni kweli nimeona tunaanza kusumbuana. Ndiye afurahi aseme ile kakichidi yake inafanya kazi. Hata kama umeona kisirani kidogo kidogo, chunga mdomo. Wewe sema kwa nyumba tuko salama na mzee. Hata tunapanga kuenda out kidogo hii Disemba. Atasikia anataka kujinyonga. Mwambie tunaenda na watoto, tunaenda kidogo, tutembea tembee, turudi. Bwana asifiwe. Utaona na kuangalia sana na sindo huyo anasema nini? Kwa maana wewe kuna siri ya Mungu. Usiruhusiwe maneno, lazima uchunguze kila roho. Anasema nini? Bwana apewe sifa. Bwana inuliwe. Ataanza akae afikirie vile ataokoka na vile Mungu wako anakulinda, maana yeye ni mwaminifu. Bwana apewe sifa. Wale wamefunguliwa macho, wameokoka. Si lazima mahali unafanya biashara ungojee mpaka nikutabiri. Ona mtu anakuja anasimama hapo the whole day. Anafanya nini na anunui? Anafanya nini? Anunui? Bwana asifiwe. Nakuuliza, hii na siku hizi imefika pesa ngapi? Unajibu. Unafikiri mmemalizana? Na kaka kidogo. Hii nao ni ngapi? Anakaa kidogo. Anakaa chini. Ule jirani yako alifungua biashara lini? Unamjibu. Unafikiri mmemalizana? Anaenda tena mpaka siku hizi hapo. Usipochunga hautauza kitu, anarusarusa mapepo yake hapo. Mwambie here I am in a very serious business. Tuonane masaa ingine. Kwa hiyo mkichekacheka hapo utafunga. Bwana asifiwe. Haleluya. Wapinga Kristo ni wengi, lakini ukikaa vile Mungu anataka na hiyo biashara umeisimamishia dhabihu na tumeomba, lazima wajiongeleze hao wafuasi wa Shetani. Bwana apewe sifa. Na ujue katika ile vitabu yao na register yao na rekodi yao, na waliandika na wakaweka kalamu ya red, wakasema huwezi kumaliza huu mwaka. Inua mkono na useme nitamaliza katika jina la Yesu. Sema hivyo. Sema nitamaliza mwaka katika jina la Yesu. Nitamaliza katika jina la Yesu. Nitamaliza katika jina la Yesu. Nitamaliza katika jina la Yesu. Wenye kunisukumia kifo washindwe. Yesu ametawala. Amen. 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 Yes. Hiyo habari imewafikia wafuasi wa Shetani. Wakitaka kumeza wembe sauli yao. Bwana asifiwe. Nani alisema tunaondoka? Kazi ya Bwana hatujamaliza. Miaka 100 hatujafika. Wengine tunaomba tuishi miaka 130. Wengine 120. Sara aliishi 110. Joshua 110. Na wewe unataka kuishi hii 30? Bwana asifiwe. Hiyo miaka unataka wewe bado. Bwana asifiwe. Hatutakubali kutingizwa na Shetani, maana yule aliye ndani yetu ni mkuu. Bwana asifiwe. Hii ni Disemba. Najua kuna wengi wanataka kusafiri, lakini wacha niwape ujumbe wa kusafiri usago. Ndiye mwenzako sikiliza ujumbe. Bwana asifiwe. Umefanya kazi mwaka mzima kutoka Januari. Umefanya biashara mwaka mzima kutoka Januari. Uko na pesa kidogo umejiwekea akiba. Wengine wako na imani ya ufugufugu.
Amebarikiwa hapa town anang'ara ni kama minister. Lakini ikifika Disemba yeye anaenda nyumbani anataka afae matangazo, sema matangazo. Ile nguo mzee. Unafaa hiyo, unaenda wapi? Bwana asifiwe. Kama ni mzee kama mimi, enda kwa kinyozi mahali wananyoa vizuri, waambie ninyoe pole pole kama mzee, si kama kijana. Wakimaliza, enda nunua nguo ya bei. Nguo ya bei. Bwana asifiwe. Nguo ya bei. Siku moja nimetembea hapa town, napenda kuangalia hapa. Bwana apewe sifa. Siku nyingine ya bei nyingine utashangaa. Ukivaa ukipita usago, usitembee haraka haraka kama zamani. Bwana asifiwe. Mtu mbarikiwa anatembea pole pole kwa hekima na busara, maana ni mcha Mungu. Mpaka wanakufananisha na sister yako ama na ndugu yako aliyetaka kuwa pastor zamani. Huyo ni yule tata walisema anataka kuwa pastor zamani, lakini wanaambiana hao Walawi, tunaona wanafanana na yeye, lakini sio yeye, sababu umefunikwa na damu ya Yesu. Bwana apewe sifa. Sasa ukienda kama umevaa hizo, unataka kuonyesha umeisha, Yesu atainuliwa lini? Bwana apewe sifa. Uenda hapo vaa vizuri, kama ni mwanadada pitia kwa sala litengenezwa vizuri, ita gari ya kukufikisha nyumbani. Bwana asifiwe. Tuko pamoja? Bana enda huko mguu, tatuaibisha. Ni 1000 tu ama 800 hapo. Si unajua kutoka kwenu hapa town kuingia huko mashinani. Unasema ni drop wapi? Uko home. Bwana asifiwe. Na umegizwe hiyo gari kwa buti, kuna vitu. Kuna shopping mzito ya sikukuu. Hata wazazi wanajiongelesha peke yao. Wanafurahi. Hiyo ndio baraka tunataka kuenda kuanza sasa, kufunga mwaka mzee na kuanza mwaka mpya. Kila mtu anachungulia, huyo ametoka ng'ambo. Ni kweli ametoka ng'ambo. Bwana asifiwe. Lakini sasa ukienda hapo umejiwekea kiatu mzee, ati unaogopa wasikuroge. Unaogopa ati wakikuona smart sana wataanza kuimagine ulipata kazi, ulifanikiwa, watakuroga. Hata wewe hujaokoka bado. Bwana apewe sifa. Neno la Mungu linasema sisi wale tumepatana na Yesu ni wajasiri kama simba, hatutingisiki hata kuwe kuna nini. Simba wa Yuda anaweza katika mambo yote. Bwana apewe sifa. Waonyeshe ulipatana na Yesu na amekuinua kwa kiwango kingine. Kwa hivyo mahali pale utakaporudi huku watapaki wamestuka, wanaongelezana, mliona nini? Mikutano yao yote itasambaratika katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Unajua utatoka huko utaanza wakiokoka, maana wataulizana, wewe ulipewa hii kazi umefunga, ulifanya nini? Watakuwa waelewani kwa sababu umetokea pale. Mungu ako pamoja na wewe, umeombewa, umeomba, wewe ni mtu wa baraka, neema ya Mungu iko juu yako. Wangapi wataenda kufanya hivi? Acha kuogopa hao watu. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana apewe sifa. Hizo ndio baraka za wateule. Hii vita mnaona kwa ndoa lazima ifike mwisho katika jina la Yesu. Maana Biblia inasema mniite nami nitaitika. Mniite nami nitaitika. Lakini wewe utaita Mungu namna gani na unalalamika? Mpaka Mungu anasema huyu mtu ni yule niliumba ama alibadilikia njia? Umeamini Kristo, umeomba, unatarajia mema, lakini unalalamika mpaka Mungu anasema pengine nilimuumba kama nimechoka sijui. Bwana asifiwe. Lakini wewe ulipotezea imani wapi? Mungu ni mwaminifu. Saa hii kuna watu wamekufa kwa sababu ya korona.
Saa hii kuna watu wamekufa kwa sababu wamerogwa. Saa hii kuna watu wamefutwa kazi kwa sababu wamesukumiwa kisirani. Kwa saa hii kuna watu wanapumua kwa mipira. Lakini wewe uko hapa. Hata uko hai, huna hata homa. Lakini usimame mwambie Mungu asante. Unakaa tu. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Shukuru Mungu kwa hayo machache, kwa yale umeona amekutendea. Wewe ni mzima wa afya. Mwambie Mungu, neema yako imenitosa. Ninaona umenitoa mbali mpaka leo, na ninaamini unanipeleka mbali na umeniandalia mema katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Wacha kuwa na hiyo kitabu ya kuhesabu vile umeteseka mwaka huu. Kwa nini hujaandika yale mazuri na huo uzima ulio nayo kwa hiyo kitabu? Naandika ati kama Mungu alienda live. Nani alikueleza Mungu anaendaga live? Ati kama anioni mzuri hii mwaka ameniachilia. Bwana asifiwe. Mungu hako anakutazama, anangojea hatua ya imani. Bwana asifiwe. Ili aone utaenda mbele yake kwa njia gani. Hata kama utaishi na mchawi kwa nyumba moja. So long as you are a believer, unamwamini Mungu, usimaini. Sema ninajua hapa niko na mtu ambaye hajakuamini, lakini kwa sababu ninajua neema yako inanitosa, wacha nikae na yeye, na yeye atambue na ajue na ataamini kunaye Mungu, kunaye Simba wa Yuda anayeweza mambo yote. Itafika kipindi naye atasema, kama nimekaa na yeye, nimejaribu kumroga arogeki, wacha niokoke, kwa maana Yesu ni Bwana. Yesu makofi ya kilo. Bwana apewe sifa. Haleluya. Yesu alikuwa na Petero, Yohana na Tomaso na Yuda Iskarioti. Hata yule aliyekusaliti hakuwa hapo, alikuwa kwa madhabahu, wamekaa pamoja na Yesu. Yesu akawaambia, mko pamoja nami? Nasema ndio, tuko pamoja. Petero akatokea akasema, hata kama tutafungwa jela, tuko pamoja. Ilikuwa ukweli? Ni wangapi wako pamoja na mimi? Bwana asifiwe. Ni wangapi wako pamoja na mimi? Bwana asifiwe. Kama ungefunguliwa macho ujiulize kwa nini nauliza hivi, ungeshangaa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Waliye na mwana, waliye na mwana wako na ushuhuda, na wale wasiye na mwana wanashuhudia uongo. Uliza mwenzako, uko na mwana? Wewe uko na mwana? Muulize, uko na mwana? Bwana asifiwe. Wewe unangoja uinuliwe, unangoja ubarikiwe. Na tumeambiwa hapa kuna sadaka ya kuinuliwa mbele ya Mungu. Sasa mwenzako, wewe ulitoa lini ili uinuliwe? Hiyo hakuna. Hakuna. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Sasa tumeambiwa hapa kondoo ikachinjwa, mbuzi ikachinjwa, ng'ombe ikachinjwa, wakamimina hiyo damu mbele ya madhabahu, wakafanyiwa upatanisho na kuhani, Mungu akasikia. Alafu wewe unatoa shilingi 200 ama 150, unasema hii ni dhabihu mbele ya Mungu. Alafu unaambia Mungu, hii mwaka, sikia vizuri hiyo ujumbe, hiyo ni dhabihu. Bwana asifiwe. Unaambia Mungu, huu mwaka unibariki na gari, watu wamenidharau kabisa, unikumbuke. Unalia pako unaomba pako unalia, unaomba machozi inamwaika kidogo, bado itamwaika mingi, lakini gari hautaona. Iko gari ya 150? Kuna. Sio 150,000, Shilingi 150. Ati unaanza kuitisha gari. Mimi naona hata baisikeli ni ngumu. Hata kifaranga kale kamesaliwa kabisa. Sijui niite siku hizi ama ni mimi. Basi. Hapo kanaishi kwa bahati. Bwana asifiwe. Kwa hivyo huu mwaka mpaka vile tumefika leo, uko na maswali mengi. Kuna mwingine anajiuliza, ona, nilitoa dhabihu mwaka umeisha, hata ile kitu niliomba sijaona. Ulitoa nini? Hesabu gharama. Bwana apewe sifa. Mimi zamani sikujua hiyo siri, nilikuwa naomba kama wewe. Naomba kabisa, nasema mimi nilikuwa natamani gari kutoka zamani. Hata nasema hata kama nitanunua ile mzee wasukume kabisa ifike kwetu kwangu, pap, itaje kwa jina langu. Hii ilikuwa imani yangu tangu zamani. Nashukuru Mungu alinijibu hiyo maombi. Bwana asifiwe. Lakini hii kuleta ile ya kusukuma ilikuja inaenda peke yake. Bwana asifiwe. Wakati niligundua hiyo siri, nikaona oh, nimegundua siri. Kuna mahali nilikosea. Sasa inastahili nikitoa kitu ya kumpendeza Mungu, ndasimama niitise ile kitu kikubwa ninataka. Mungu atanipa. Ataona niko serious. Wacha niwaambie. Bwana asifiwe. Ukitoa hiyo kidogo, uombe gari, utaomba siku mingi utakuja kupata baada ya kuendelea kufunguliwa. Lakini kwa sababu wewe ni mgumu na gari inataka mafuta saa yote na service, hii pesa ingine itatoka wapi? Bwana asifiwe sana. Si watu wengi hapa wako na gari, wanaelewa ile kitu ninasema. Ukiwa ni mkono mgumu, hautoi hata ile ule unga mwembamba tumeambiwa hapa katika maandiko na mikate isiyotiwa chachu, wewe utoi kwa wengine, ubariki wengine, wewe Mungu atakubariki namna gani? Atapita wapi? Akubariki na akuinue, aone kweli unayo dalili ya kutaka kuinuliwa. Kwa hiyo tunapoenda mbele za Mungu, kama tunataka maombi yetu yajibiwe vizuri, lazima tujiulize swali leo, kama ule mrogi ama mganga aliyekufungia pesa ama aliyekufungia njia usipate kazi, kama alitoa kondoo ama mbuzi wakatoa kafara kwa ile madhabahu ya setani yao, we inakuaje unatoa 500 200 unasema Mungu uvunje hiyo madhabahu? Itakuwa ngumu. Tutaomba hapa, mimi nitanena mpaka kwa lugha, wale malaika wakubwa watasuka, watakuacha kafu. Hata utasikia wanakuona, ona, niangalie. Hata utasikia wanakugusa, wanapita, wanakuruka, wanagusa mwingine. Yule ako tayari. Bwana apewe sifa. Yule ako tayari. Ndiye hata mgeni ataingia tu asikie, naona oh, kumbe kunaendanga hivyo na afanye hivi. Leo unaweza nunua gari mpya milioni kadhaa ama pesa kiasi fulani, alafu unakuja unasema hii 500 ni dhabihu, Mungu alinde hii gari. Atalinda saa ngapi? Obvious itakusumbua, maana maadui watakuingilia kwa sababu haina security ya kutosha. Tunaelewana? Bwana apewe sifa. Mpaka tuone ni njia gani tunaenda mbele ya Mungu. Hata mtoto wake akifungwa kimasomo, nimeombea waganga mimi na wameokoka na nimeona gharama zao, sio story hivi vile wanafanya. Alafu yule aliyeroga huyu mtoto akapeleka kalamu ama kitabu asije akapita mtihani, wewe uliposimama mbele ya Mungu kumtolea dhabihu, yule alitoa chogoo milioni 3 ama 5, mtoto afungwa kwa mjinga. Wewe unatoa 500, utafunguliwa lini? Kama ni mrogi ameua mtu mpaka amekufa, anastahili atoe nini ili iwe sadaka ya hatia, asamehewe? Ni hiyo mia ama ni wali vipi? Mungu aweze msamea, maana kuna gharama nyingine lazima akili na atoe sadaka ya hatia kwa ajili ya dhambi, amwambie Mungu, nitenganishe na hiyo roho ya uchawi na ya kuua, niwe huru. Bwana asifiwe. Na wale waligundua hiyo siri wakasimamisha hizo dhabihu. Enda uguse biashara yao uone. Unatoka hapo kama wewe ni mgonjwa. Ule mchawi anaenda kugusa hiyo biashara kuiharibu usiku yote hata amuka. Kwa sababu ule aligundua siri na akafanya kitu. Mungu anamlinda. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hiyo wakaambiwa Sadaka zote siwe ni za kuinuliwa, siwe ni za hatia, siwe ni za amani, siwe ni dhabihu, ziletwe mbele katika madhabahu ili kuhani afanye upatanisho. Yale mabaya yalikuwa yanakuja juu yenu yaondolewe katika jina la Yesu Kristo, ili mukae na amani, na Mungu wa mbinguni awabariki.
Yu mwema, yu mwema, yu mwema, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, eh, eh. Yu mwema, yu mwema, yu mwema, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, eh, eh. Atulinda, atujali, yu mwema maishani mwetu, ametupa nguvu, yu mwema maishani mwetu, ametupa kibali, yu mwema maishani mwetu. Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, eh, eh. Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, eh, eh. Yu mwema, yu mwema, yu mwema, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, eh, eh. Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, eh, eh. Wengine wamekufa kwa magonjwa, lakini sisi Bwana anatulinda. Wengine wamekufa kwa vita, lakini sisi Bwana anatujali. Sio kwamba tumetenda mema